Wheelbarrow, ngati, komerera, tukonia, kunda ngotome, wamamocho, wamamocho, Saprano, na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo?
Saprano! Saprano! Angalia, ni mimi huku, angalia. Saprano amekasirika bana. Kindiki ni one time.
Kwa sababu wengine hata wanachukua ID ya mtu amekufa anakuja kufanyia ukora. Tunaelewana jameni? Running Kenya is a difficult job. Unajua saa zingine watu wako na akili ni very difficult kurun kwa sababu wanapanga akili kitu mzuri na pia wanapangia akili mambo mengine ya kombo.
Wanamuita majina ati Saprano, ati nini, ati nini, ati analamba nini.
Gachagua ndio inakuwa rais ya Kenya. Wewe angalia sura ya Gachagua vile inakaa. Hata Land Rover ya zamani ya DC ni afadhali. Akikuangalia namna hii huwezi kuangalia mara ya pili. Unaangalia huko kando unasema wacha niangalie upande mwingine.
Nimekasirika na wewe sana William Samoei Ruto. Sitaki ujinga yenyu hapa. Kama unataka Samia Suluhu akupeka kitu, muombe tu polepole. Muongee mambo ya kitu ya manguo polepole huko. Lakini mambo ya kuletea Wakenya hapa hatuitaki. Wacha sisi tupambane na huyu president wetu. Unaenda kumfundisha mambo gani?
Ile kitu wanasiasa wanafaa wajue wa saa hii. Akianani pesa zenu tutakula. Na tutakula by force by fire. Lakini kura sahau. Sahau kabisa.
If you trust me and give me that opportunity, I will not let you down. I will not let you down.
Oh my God.
Digi, Embu County DP, Kenya Kwanza. Mr. Speaker, sir. Mr. Speaker, sir. Madam Speaker, sir. Madam Speaker. Madam
Paul, so I'll give you a chance to briefly.
I'll just Yeah, I will just deal with these people. Personally, I've been letting these snide remarks slide. But if someone like Sophie wants to speak, we know that she is a mercenary. She is a digital mercenary whose heart is not truly in the revolution. She is a tribalist on record, and I'm willing to provide the video where she says that she thinks people of Nyanza need liberation, and she thinks that she is the one person, because if they think we want to exercise our democratic rights, that she thinks we need liberation. And she says that because we are now happy that the government is investing projects like in the Muhuru Pier, that we're getting roads, that we should not be excited saying that now it is our turn to get these resources. She says that publicly. And she even says that it casts a generational existential threat to future generations. Were those threats there were because she wants to be an MCA in Thika? Were there existential threats when Thika Superhighway was being built? Were there existential threats when Msando was killed? Were there existential threats when the Limuru 3 conference was held? Were there existential threats? Keep quiet, I'm speaking. Were there existential threats when Uhuru was taking the railway to Naivasha? The existential threats only exist to people like her mind when they are not benefiting them, when it's going to other people. And these are the people who are calling themselves revolutionaries. I am saying this, and when I started, I said ODM is the biggest party. The party she is associating herself with is a party that has been formed by a sitting ODM member. The member of parliament who is the founder of her party is not even bold enough to go and seek a fresh mandate. These people are banded up in a caucus, always wearing t-shirts saying Sisi ndio nini or whatever, but they refuse to join the party that has left the progress. So she should not stand here in chicanery. She cannot teach us the ideals of Raila Odinga better. She celebrated Mzee's death to the point where she was saying that I am unataka niweke bash. And she says, on the one hand, she says we should not work with Ruto. On the other hand, she goes On public record saying that we should work with Rigathi because their goal is to remove Ruto. That's why we are saying if you think you can work with a person, I will show the videos.
Prove that.
I will show the videos that you're willing to work with Rigathi to achieve that goal. And unajua, these people excuse you, and I'll deal with all of you because I know all your dirty secrets.
Okay.
Wewe ameenda on media to even say that they're willing to work with Rigathi because it will help them to achieve their goals. As we are saying for the economic emancipation as ODM, we will work with UDA. Choose your devils, we choose our strategists, and we meet at the ballot of democracy. To my sister here, I need to remind her that the administration which she speaks of, one, was the most unconstitutional. First of all, if she wants to talk about legitimate presidents, it is not lost on me that their government, her party's government, was the first elections that were nullified, classified as the most irregular elections, were from her party. Now she wants to teach us about democracy. It is in her party that the Kianjokoma twins, the Kianjokoma twins were killed under the regime of their political leader.
Elections,
And that's why I'm saying it steals. Yours stole an election. And you want to sit here and you want to lecture us about democracy. This mudslinging, people think they can trend here. You all have dirty secrets. And if you think you can get cheap popularity or publicity points, we can all point to that chicanery, because now they're walking around pretending that, oh, they're the paragons of democracy. This we cannot.
And this is very critical. This concept of Gen Z, why is it that there are people who think when you talk about Gen Z, we talk about it's synonymous to talking about one term? Why do people think that when you talk about Gen Z, we talk about the people who will be going to the streets? I want to tell you, Trevor, today, in this country, there is a silent group of young people who are also Gen Zs. They are not just in this one-term rhetoric and all that. I can tell you, Trevor, there is a silent majority of Gen Zs in this country who don't care about politics. There is a silent majority of Gen Zs in this country who don't have any issue with William Ruto. There is a silent majority of Gen Zs in this country who are comrades as long as they can go to class, as long as the government makes sure that their help is in time, as long as their funding is in time, they don't care. There are Gen Zs in this country who just want a peaceful country, who don't want a country of streets. There are Gen Zs in this country, Trevor, whom after going to class, they just want to go back to stroll their TikTok and Instagram, watching Onyango Tate telling them to stay guided. So there are young people in this country who are not this pro one term. Let us not think that because we are saying one term, it's synonymous to saying that you are Gen Z. There are Gen Zs in this country who support this government, like Mark Ouko.
Ruto ni mwizi na ni wazimu wa ukweli. To what extent did he change his mind to start saying then we need to extend grace to somebody who is on record saying that young people should be shot, or he sends you straight up to the Lord like he has done?
Oh my God!
I would like to tell President Samia that we are not her children. And we, the young people, as eternal vigilantes of democracy, we shall be here and we will go Ruto, then we go to Tanzania.
Na tusitishwe sisi, tusitishwe.
Hizi chama zetu zote tushindane, tujue ni chama gani iko na umaarufu. Kwa sababu sisi hatuna pale UDA is a non-starter. Si uliniona pale nikiwa na William Ruto kwa mazishi? Hapo ndio Ol Kalou. Uliniona hapo? Hiyo watu wote walijaa kwa hiyo kiwanja, yeye ndiye aliwaleta na akawalipa. Walipofika pale kuona mimi, wakatoa sauti pahali roho zao ziko. Pale Nyandarua, pale Mlimani, mambo ya UDA imekwisha. Kwa hivyo UDA is not a threat ya kwamba tukisimamisha Jubilee, tusimamishe PLP, ati UDA inaweza pitia katikati. UDA hawezi pita anywhere. So tumekubaliana ndio pia tuelewe siasa yetu vile nakaa, ni chama gani iko na umaarufu huko mlimani, ndio tujue ni chama gani itaongoza. Wacha Jubilee wasimamishe mtu, wacha DCP simamishe, wacha PLP, DP wakitaka, mtu yoyote ambaye anataka tupiganie pale, kwa sababu UDA is not a threat to us.
Mheshimiwa Rigathi.
In whichever way. So wacha pale inaitwa kwa football inaitwa nini? Friendly.
Fair play, fair play.
Friendly match. No friendly. Kuna ile ya teams that are working together. Kabla you enter to the main contest. The opportunity ya Ol Kalou is a friendly match between sister parties. Because UDA is not an issue as far as I'm concerned.
Okay.
Nili.
Jua tu Sifuna unajaribu kutumislead, unatupeleka kwa mikono ya hyena, the most dangerous person that this country has ever experienced. I knew it. Nilijua tu Sifuna is looking for who is going to adopt him. He was looking for who is going to pick him from the streets because he is facing being a one-term senator. That is why he never has any agenda. Tunamuuliza as the young people, unatuambia Ruto must go, then what next? He does not have any agenda, he does not have answers. Kumbe ye mwenyewe anatafuta atajificha wapi, anatafuta atajiokoa wapi. He is looking for help for himself. Angetusaidia aje? Angalia sasa mahali alikuwa anatuelekeza. Look at where we were going. Young people, it's you I'm talking to. I was among the first people to say in this platform that mimi ni Sifuna, and I am back again to declare and decree that mimi siyo Sifuna. I refuse to go with the trends, following people blindly, people who don't even know what they want, they don't know what they are doing, they do not have agenda. I refuse kubebewa akili and I choose to face the truth and stand by the truth. Mimi siyo Sifuna.
Rumors are carried by haters, spread by fools, accepted by idiots. I have seen rumors spreading all over claiming that Sifuna was misleading us. Sifuna bana ni president, na kama hizi simama president aende atafute Kenya yake aende. Hiyo nayo si ati nini. Sifuna for president bana. Aro. Hiyo machuki zenye mna spread huku za ujinga bana. Ati Sifuna was misleading us. Hehe. Mimi hata akinichukua nitupe huko Kashago huko ndo nitakaa. Bwana, siwezi rudisha Kasongo bana, lazima aende. Na mbinu yoyote. Na tulisema tuko kadi. Na tulisema tuko kadi, tunaenda kusafirisha wote. Sitaki kujua. But mkae mkijua Sifuna for president. Wacheni upuzi.
By the way, historia iko imenipita, nilikuwa natafuta the right strength kuiaddress. Because tell me why like father like daughter. Tell me why Sharin anafanya a whole blood drive. Watu wanajitokelezea wanatoa damu for them to go and sell it outside there. Yaani wewe ulikuwa tu mboka na damu ya watu. Lakini kwa nini tuko we are not surprised, by the way. If your father is Anaconda, Kasongo, Nebuchadnezzar, why are we surprised ulikuwa mboka na damu za wase? That is how you dark you guys are. Hivyo tu, it goes to the core of your existence. Mnakanga tu hivi mnashindwa, how can we steal? How can we make money from Kenyans? Mungekuwa na uwezo wa kubroka hewa ambayo Mungu ametupatia free. Mungeiuza ndio mtengeneze pesa. Hospitals and patients are struggling. Every day ukosangi kupatana na posta ya mtu akisema, "Please donate blood for me. Please, my family member needs blood." Hatukosangi? But hapana, nyinyi mlisha collect pesa na mkauza. Mlishatengeneza tu coins twako, si ndio?
One time. One time. One time. Acha kunisukuma. One time. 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 Wewe utafanya nipigwe na hawa. Sawa, niko sawa. Hatujali. One time. One time. One time. One time.
Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term.
Nyinyi watu wote, nyinyi watu wa social media wenye mlikuwa mna support Sifuna mkisema tupatie Sifuna for president 2027.
Saizi nyinyi wote watu wenye mlikuwa mna support Sifuna, nyinyi sana sana maGen Z wenye wa social media wenye mlikuwa mna support kueneza mambo yake online. Saizi ni kama mmeanza kulipwa sasa. Kama mmeanza kulipwa sasa, mwanze kusaliti Sifuna sasa. Juu mimi hakuna vile unaweza ukaniambia ati vile Sifuna yeye huenda unaujaza watu wake, crowd yake inakuanga mingi sana kushinda hata karibu ya Ruto. Hata I think inashinda ya Ruto. Sifuna akienda pahali yeye, msafara yake inakuanga imejaa watu wengi sana. Unataka kuniambia Sifuna vile ako hivyo na watu wengi ni mtu wa kutegemea pahali, ni mtu wa kutegemea chama fulani, ni mtu mwenye anaweza like tuseme like anafanya hivyo ndiye apate chance ya kuingia kwa chama fulani? Hiyo haiwezekani, hiyo haiwezi. So mwache mchezo. Kama ni Sifuna, ni Sifuna for president. Msianze kuruka, msianze hiyo mambo. Sawa? Sifuna, kama ni Sifuna for president, ni Sifuna for president. Juu kama sio Sifuna, nyinyi mnataka tupe nani basi? Nani for president? Nyinyi mnaona nani? Kwa hivyo mwache mchezo, sawa? Sisi ndio Sifuna. Kama mlisema sisi ndio Sifuna, baki hivyo hivyo. Lakini kama wewe ni mtu mwenye mimi nilikuwa tunajua vizuri, kama mimi kuna watu hapa nilikuwa nawajua vizuri, walikuwa na support Sifuna vizuri. Wacha watu wote mimi nawajua. Sitaki kuona mtu akiruka. Watu wote mlikuwa mna support na mnaeneza mambo ya Sifuna social media online mkisema, "Oh, twendeni Sifuna atakuwa huku nini nini tumfollow." Nikikuona umeruka Sifuna wewe, nikikuona umeruka Sifuna, nitajua wewe ni msaliti vibaya sana. Na wewe ndo unasaliti sasa nchi ya Kenya. Unaona? Yeah. Mtu anasaliti Sifuna saa hii sasa ujue ndo mtu anasaliti nchi ya Kenya sasa. Sawa? Yeah, hivyo mtu akiwa na msimamo bana. Sisi ndio Sifuna ama ni aje? Mimi ndio Sifuna.
Be ing'e kuma idhiye? Ineno kama ibedie gacha?
Team Mimi Ndio Sifuna, Team Sisi Ndio Sifuna. I just want to do a big up to you guys because hakuna mtu ana have conversation siku hizi ya hii nchi bila jina Sifuna. Edwin Sifuna anamentioniwa kila mahali na gava, na opposition, maposters left, right and center. You guys, we did this, organically supported this man that has stood with us, the man that we resonate with maneno ya ideologies and who he stands for. And that is what makes this movement so big beyond what they can ever imagine. So nataka tu leo, by the way, kila mtu tu, kama uko na branding ya Mimi Ndio Sifuna, if you see this video,